Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 90 na mstari wa 10, Biblia inasema kwamba siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Kila mwanadamu amepewa miaka 70 ya kuishi duniani. Lakini unapata kwamba sio kila mtu ambaye anaishi duniani kwa hiyo miaka 70. Sababu ni mbili ambazo zinafanya mtu asije akaishi duniani hiyo miaka 70. Number 1, mtu anaweza kukosa kuishi duniani hiyo miaka 70 kwa sababu ameikamilisha ile kazi ambayo Mungu alikuwa amempa duniani kuifanya. Kwa mfano, ukiangalia katika habari ya Yesu Kristo, aliishi miaka 33. Na kwa sababu alikuwa amemaliza ile kazi ambayo alikuwa amekuja kuifanya duniani, akafa. Watu wengine watumishi wa Mungu kama TB Joshua na wengineo hawakufikisha hiyo miaka, lakini walikuwa wamekamilisha ile kazi ambayo Mungu alikuwa amewapa kuifanya duniani. Lakini kuna kikundi kingine ambacho akifikishi hiyo miaka 70, na hao ndio wengi katika dunia. Kwa nini hawafikishi hii miaka 70? Unaona vijana wengine ama wasichana wengine hawajafikisha miaka 70, wameishia miaka 30 ama 40. Unaona mtu anafariki. Namba 1, inawezekana hii inakuanga ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Ujue kwamba katika kitabu cha Ibrania mlango wa 13 mstari wa 8 inasema kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Hajabadilisha ati kwamba hauwezi ukaishi hiyo miaka 70 na kwamba ukiwa na nguvu uongezewe. Kwa maana mtu aliye na nguvu anaweza kuishi hata miaka zaidi ya 70, kwa maana ako na nguvu katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sababu nyingine ambayo inafanya mtu asiishi duniani hiyo miaka 70 ni kazi ya shetani ama ni sababu za kishetani. Sababu ya kwanza nimekuambia kwamba ni pale ambapo mtu ameikamilisha kazi yake duniani. Lakini sababu ya pili ni kazi ya shetani. Inawezekana kama ni kijana ametolewa sadaka, wazazi wake ama watu wa familia walikuwa wameingia katika vyama vibaya, wakamtoa sadaka, akafariki kama hajahitimu hiyo miaka. Lakini bado kuna sababu zingine mingi mingi tu. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba usiwe mwofu kupita kiasi na wala usiwe mpumbavu, kwani kufa kabla ya wakati wako. Kuna watu ambao wanakufa kabla ya wakati kwa sababu ya uofu. Mtu akiwa mbaya, si mtu anaweza kuwa mbaya, lakini akifikia ama akihitimu kuwa mwofu anakuwa ni mtu ambaye hata anaweza kunyang'anya mtu akamdunga kisu, akawa ni mwofu kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo kupitia kwa uofu wake akiibia watu akawa hajafikisha hiyo miaka akauawa. Namba 2, kwa sababu ya upumbavu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba usiwe mwofu kupita kiasi na wala usiwe mpumbavu, kwani kufa kabla wakati wako. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya upumbavu. Yaani neno upumbavu ni kwamba umefumbwa, hauwezi ukajua mbele ni nini kinatokea, lakini wewe unaendelea tu na safari. Mabaya yanakupata kule kwa sababu umefumbwa, wewe ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizo ndio sababu mbili ambazo zinafanya mtu asiishi hiyo miaka 70 ama akiwa na nguvu miaka 80 duniani. Sababu hizo mbili tu peke yake. Lakini unawezaje kama Mkristo kuzuia kwamba mauti isije ikakupata kabla ya wakati wako, ama kama haujahitimu hiyo miaka 70? Number 1, unaweza kufanya angano na Mungu, ukafanya covenant. Kuna watu wanafanya angano, wanaambia Mungu usinichukue kama sijajenga kanisa yako ama sijafanya kitu fulani. Unaweka angano na Mungu. Ukiwa umeweka angano na Mungu, lazima ile angano itimie ndio siku zako zifikie. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa amewekewa kwamba hatakufa kama hajamuona Kristo Yesu. Ilikuwa ni angano kati yake na Mungu kwamba hatakufa mpaka wakati ule atamuona Yesu Kristo. Namba 2, unaweza ukazuia kifo cha mapema kwa sababu ya kutamka maandiko katika kitabu cha Zaburi mlango wa 18 na mstari wa 17. Biblia inasema kwamba sitakufa mbali nitaishi, nami nitayatangaza ama nitasimulia matendo ya Bwana.
Kutamka hivyo kunaweza kuzuia kifo cha mapema. Kama wakati ule unaona kwamba mauti iko karibu kufikia. Kwa maana Biblia inasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao upendao watakula matunda yake. Ukinena ama ukitamka kwa kinywa chako ya kwamba sitakufa bali nitaishi, kwa matendo yako ama kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno yako yanaweza kukupa uhai wakati ule mauti anataka kukuchukua. Kwa hivyo jifunze kutamka ukasema sitakufa bali nitaishi, au ni maandiko, na kweli utakufa. Shetani hataweza kuchukua uhai wako. Barikiwa.